Maliza kusoma katika kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kutuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kutusikia. Lakini maovu yetu yanatutenga na Mungu, na dhambi zetu zinatuma asituone. Mungu atusaidie. Tumesoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 10 21 mpaka 22. Hamuwezi kushirikia meza ya Bwana na ya mashetani. Ndugu zangu, mama wala baba, tuseme uko na mume wala mke, usikie mke wako iko mnyumba fulani na mume fulani, wala mume na mke fulani. Yale mambo wewe yanaweza kukufanyaje? Si yatakuluma kabisa, na mambo yanaweza yakafika mbali sana. Sasa kwa nini tunachanga meza ya Bwana, mambo ya Bwana na mambo ya shetani? Hayo mambo yanamtia Mungu wivu na yanamkasirikisha sana. Maana Mungu anastahili heshima, Mungu anastahili kuinuliwa, kuabudiwa. Lakini tunachanga mambo na tunayaona kuwa ni kawaida. Unaenda kuzini, unaenda kuiba, kuloga, na unarudi unaona yote ni sawa tu, hakuna tena haya, aibu imetoka. Na unakuja mbele ya Bwana unasema unaimba, unaomba. Ndugu yangu, Mungu hazihakiwi. Neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wa 7 mpaka wa 8 inasema hivi: msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika Roho atavuna uzima wa milele. Mungu atusaidie. Ukipanda katika matendo ya mwili utavuna uharibifu. Wengi ni siku hizi na kwa kujionesha wawaone, aibu imetoka usoni. Siku moja nimeona maono, naona mama moja anaingia ndani ya kanisa na mavazi yake ya ndani kabisa, ukiangalia yako yanaonekana wazi, na nakuja kabisa na ushujaa wote naikaa. Ndugu yangu, tunaenda wapi? Na hii siku hizi kuna modele moja ambayo wamama wanashonesha huko, naona kipande ya kifua karibuni wazi, na nakuja ndani ya anaimba. Na ndugu yangu mtumishi, kwa nini hatuoni kitu? Kwa nini mambo yamefichwa machoni petu? Na katika maono niliyoyaona, nikaona mama moja ambaye ana biko wanaenda, donc biko fasi biko wanakunywa pombe kabisa. Wanakunywa pombe, anatoka kuna mbea, dada, mama, uko nakunywa kabisa pombe hivyo. Akaniambia kila mtu aliniambia kila mtu atachukua mzigo wake, na waza mambo kama hivyo. Kila mtu atachukua mzigo wake. Mambo yanakuwa kama vile madharau, hatuelewi uzima wa milele ni nini. Tunacheza ndugu yangu. Uzima wa milele ni mahali ambapo tutakuwa milele yote. Dunia inapita na mambo yake. Mambo ya mwili inapita. Dunia na tamaa yake inapita. Ona ndugu zetu wangapi wamefariki, wameacha vyote. Tutengeneze maisha yetu, tumpendeze Mungu madamu tunaishi, madamu angali kwenye kiti cha neema, maana siku moja neema itakwisha. Mambo machafu yote ni ndani ya kanisa: wivu, kusemana, chuki, ukabila. Kwa nini mkono wa Bwana ni mfupi? Kwa nini? Tunajua ni sababu ya dhambi zetu. Mambo hayabadiliki. Tumekuwa kama Sodoma na Gomora. Mungu wetu atusaidie sana, atukuzwe, maana ni kwa neema yake ndio maana.
Hatuangamii. Kwa rehema zake ndio maana hatuangamii. Atukuzwe kwa kumtuma Yesu kuleta neema. Mungu atusaidie. Tunafanya mambo ya giza, tumekuwa wavuguvugu, na hayo yote yanaonyesha kama hatumpendi Mungu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 inasema, unaweza mkaisoma yote, mimi nitaisoma kwa machache. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo wa Mungu. Ukipenda Mungu utamtii. Ukipenda Mungu utamheshimu. Utampenda jirani yako. Lile ambalo haupendi wakutendea hauwezi ukalitendea mwingine. Sasa mbona hatumheshimu Mungu? Na hivi sisi watumishi hatuheshimu Mungu, kanisa nalo, mataifa nalo, ulimwengu nao haumuheshimu, sababu sisi hatuoneshi mfano. Neno la Mungu linasema sisi ni nuru, sisi ni chumvi. Tunaonesha mfano gani kwa wale wenye imani ndogo? Tunaonesha mfano gani? Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Wengi wamekuwa vilalo, wanaonesha watu njia ya kwenda mbinguni, lakini wao kama hawajirekebisha hawataingia. Tunaimba, tunaomba, tunahubiri, lakini tunajua kwamba kama Roho Mtakatifu ameenda, kama umwachie nafasi atawale maisha yako, unaweza kuko naomba hapo na nguvu za giza ziko zinakuchunga kwenye mlango, zinasema maliza michezo yako uje. Ukishatoka tu pale kwenye uko naomba, zinakuvamia. Kila kitu ambacho ya mpya inakuya tunaiga. Niliona dada fulani hivi anavaa hivi, anajipamba hivi, acha na mimi niwe kama yeye. Na tunajua wengi wameshuhudia ya kwamba kuna nguvu za giza ambazo zimetoka huko kuzimu zinakuja hapa duniani na mastile za mkia mkia. Sasa na wewe kama mtumishi unaona ule dada anapendeza, ule mama anapendeza, na mimi nitafanya sawa yeye. Nukumbuka na iga shetani. Na kisha baadaye unatoka unaimba unaomba. Ndugu, dada yangu, mama yangu, huu ni muda ambao tunapaswa kusimama, tuyache matendo ya mwili, matendo ya giza. Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu kwa kweli na kwa haki. Usiangalie appearance, usiangalie, je, usijiangalie, uwe msafi katika mwili, katika roho. Ukiwa roho ni safi, mwili wako utapendeza, utakuwa safi, utapendeza. Wewe ambaye unasema ndio Mungu haangalii mwili, anaangalia roho, unajidanganya ndugu yangu. Mungu anaangalia roho yako na mwili wako pia ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sababu mara hata ukiwa kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, ukivaa kitu ambacho hakifai, Roho wa Bwana atakwambia, lakini mama, dada, mbona utapita mbele ya watu? Mbona utatia utaingiza wengine dhambini? Mbona ile nguo ni fupi sana? Mbona mwili wako unaonekana? Lakini kama uongozi na Roho Mtakatifu utaona yote ni kawaida. Na wengine watoto wanaambia mzazi kama iko na washauri, anasema mama unapitisha, una exaggerate. Mungu atusaidie. Wewe ushauri tu kufuatana na neno la Mungu. Mimi sisemi usiwe safi, usiwe safi. Uwe safi, maana Roho Mtakatifu anapenda watu walio safi.
Maisha yetu katika roho na katika mwili. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe. Asante Yesu. Upendo wa Mungu, tupendane, tumpende Mungu, tumtii Mungu na kazi yake itainuliwa. Maana katika upendo hakika utukufu wa Mungu unaonekana.